Kwanza mnatakiwa muelewe kwamba hii sio vita ya Israeli na Irani. Hii ni vita ya Irani na Umoja wa Ulaya. Kuna watu duniani hawawezi kuishi mpaka waue, na hilo wao wamekubaliana nalo. Nyerere alisema ukila nyama ya mtu huachi. The same pia sasa hivi wamekubaliana hivyo hivyo kwamba wataila Afrika, wataila dunia kwa pamoja. Ukajiuliza nchi kama ya Kongo vita mpaka leo inashindwa kumalizika. Kuna kitu gani pale? Kuna waasi gani ambao hawawezi kuondoka pale Kongo? Kwa sababu ukweli ni kwamba Ulaya ndo wako pale. Kwa hiyo Iran siwezi kusema eti wanapigana na Israeli. Iran inapigana na Umoja wa Ulaya. Kwa nini Netanyahu kila dakika 5 anapiga simu? Anapiga simu Marekani ya nini? Kila dakika 5, nchi ambayo iko huru, nchi ambayo ina teknolojia, nchi ambayo inajiweza kivita, inajiweza kisilaha. Kwa nini kila baada ya dakika 5? Kwa sababu yule ndo bosi wake. Kwa hiyo mimi IPM naweza nikasema Israeli ni Marekani na Marekani ni Israeli. Kwa hiyo kitendo cha Irani kupigana na hawa watu, maana yake yeye yuko peke yake anapambana na hawa watu, na ndio maana unaweza Urusi na China wanampa support ya kuhakikisha kwamba hahitaji kuwa mnyonge. Na hivi vitu ni vitu vya kinabii katika Biblia vishaandikwa kwamba Irani itakuwa ni taifa lenye nguvu, taifa kubwa. Kwa mimi IPM naweza nikasema Irani haiwezi kushindwa. Ndio maana iliandika juzi kwenye post yangu nikasema hajafa, kwa sababu shahidi hawezi kufa. Unaona? Kwa hiyo anachokifanya sasa hivi hapa Marekani ndio kile ambacho alikifanya wakati ule wa vita ya pili ya dunia.